Katika Kenya yetu tuna grupu ambayo sijui sana kama serikali wanatafuta hao watu. Mbunge wetu wa Mumias East Salasya ametafutwa, ni kijana mkakamavu, kijana ambaye anataka kuboost vijana wenzake kwa masomo Mumias East. Amekuwa mzuri kwa upande wa CDF, lakini mtu ameenda kukula, ameenda kwa mankuli kukula na watu wanamtafuta wamuue. Tunashindwa hiyo mauaji, sijui wanataka tufanye aje, lakini tunaomba ya kwamba serikali itafute upande wa security, upande wa security watafute mtu ambaye anaweza jitokeza kwa hali na mali kutuliza nchi yetu, na sisi kama wachungaji tuendelee kuwaombea. Kama huyu Salasya wanamtafuta, hana makosa na mtu. Kama ako na makosa, kuna sheria, kuna steps ambazo wanaweza fata, wafate hizo steps, na wakifata mtu kama ako na makosa wamshike na wampeleke pahali inatakikana, aende ashtakiwe, ajibu mashtaka. Kama amekosa ashikwe, kama hajakosa tena waamuzi iko, tuko na watu wakubwa ambao wamesomea sheria wataamua. Sio kufuatwa na madhara, wanafuatwa watu, wanaenda wanatafuta pahali wanaishi, wanatafuta magari zao. Mtu amekuwa na wenzake katika hata bunge, kurudi nyumbani hawezi fika kwa sababu watu wamejifunika magunia. Kuna vijana wanajifunika, hata wanakuja wanajifunika vitambaa na wanashuti, mtu anakufa, ninaenda tu hivyo hivyo. Mimi kama mama, hata ningekuwa nataka kila roundabouts za Kenya hii wangeweka hiyo kitu ambayo inaitwa CCTV.